Wapenzi watazamaji popote mlipo, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Asante tena zaidi kwa ile support ambayo mnazidi kunipea. Mkiangalia sasa hivi tunaelekea 76,000. Please continue subscribing, continue sharing our content at least to one or two groups. Wapenzi watazamaji, vijana wa Gen Z wamekataa kupangwa. Ruto alikuwa na mipango ya kuweza kuwatenga na kuwapanga vijana wa Gen Z siku ya Ijumaa, kwa sababu kuna mkutano ambao ameweza kuandaa siku ya Ijumaa na vijana wa Gen Z. Vijana wa Gen Z wameweza kukataa mkutano huo wakimwambia kwamba wao si watoto wa kuweza kupangwa. Kutoka kwa ripoti ambayo inazidi kupitia kwenye mitandao ya kijamii, iliweza kuripotiwa kwamba William Ruto alikuwa amejiandaa na maswali na majibu na kupanga kwake na uongo ili kuweza kuketi chini na vijana wa Gen Z upande wa Twitter, ukipenda X space, ili waweze kufanya mkutano, waelewane, vijana wa Gen Z waweze kuacha maandamano, wampee nafasi aweze kufanya kazi. Vijana hawa wameweza kukataa mkutano huo wa Ruto, na mkutano huu vijana hawa wameweza kukataa unakuja siku chache peke yake baada ya vijana wa Gen Z kukataa kuwachagua viongozi kuenda na William Ruto kitandani upande wa State House kufanya mkutano. Kipindi ambapo nasema eti kwenda na William Ruto kitandani, Ruto alikuwa amewapendekezea kwamba waweze kuchagua vijana wawili waende kwenye mazungumzo na wao upande wa State House. That's what I mean, kuenda kitandani na William Samoei Arap Ruto. Gen Z nao wamekuja na kukataa mkutano wa William Ruto ambao wameweza kutangaza kwenye mitandao ya kijamii kwamba Ijumaa ataweza kuketi na wao chini waweze kukubaliana ni yepi ambayo wanataka aweze kushughulikia. Vijana hao wamesema hivi, hawataki kuweza kuongezewa uongo juu ya ule uongo ambao waliweza kupewa mwaka wa 2021, 22, 23 kipindi ambapo alikuwa rais, mpaka sasa hivi 24 kipindi ambapo anazidi kuwa rais wa taifa la Kenya. Kwa hivyo wapenzi watazamaji, to support my argument, ninakuomba niweze kukuchukua kwenye mtandao wa X ambao formerly ulikuwa unaitwa Twitter, tuweze kuangalia jinsi ambavyo hao vijana wameweza kusema kwamba they don't want anything with William Samoei Arap Ruto other than resigning. Kuna huyu mwanadada ambaye ni Gen Z kwa jina la Hanifa, akaja akaposti hivi baada ya William Ruto kutangaza kutoka State House kwamba Ijumaa tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2024 anawaomba vijana wa Gen Z waweze kuenda kwa mtandao wake wa Twitter waweze kufanya mazungumzo. Hanifa akaanza hivi: Gerald paid people here and hakuna space mtaweka hapa, I promise. You won the way game hapa home, huwezi shinda. Ruto will not call us, we will call him. Jaribu uone wewe. People have died, some are paralyzed and some amputees. Remember, kuna jamaa mwenye anaitwa Gerald mwenye ameweza kulipwa na William Ruto ili kukusanya baadhi ya vijana waende wafanye mazungumzo na yeye upande wa Twitter. So Hanifa anamwambia hivi, mumeweza kulipa vijana wawili watatu wakuje kwenye mkutano wenu, si ndio? Hamwezi mkatuita mkutano, ni sisi tunawaita. Kwa hivyo vijana hao wa Gen Z wanasema hivi, Ruto aweze akaanzisha mazungumzo alafu aweze kuita vijana wa Gen Z. Vijana hao wamesema kwamba wao ndio wataanzisha mazungumzo, waweze kumuita kama speaker, not the host. Let me teach you, ladies and gentlemen. In Twitter space, we have the two difference, or we have two people, host and speaker. Host yeye ndiye yuko na mamlaka ya kuchagua ni nani atapewa nafasi aweze kuzungumza. Speaker ni yule mwenye anazungumza. So President Ruto anataka kuchukua nafasi ya host, alafu awe akichagua ni akina nani watazungumza. Na vijana hawa wa Gen Z wamekwisha mgundua mapema, wamesema hivi, kama unataka mazungumzo ni sisi tunaandaa mazungumzo, alafu tuweze kukuita kama mgeni. Unasikia? Tukuite kama mgeni, tukupe nafasi uongee. Ukileta nyefu nyefu tukufukuze. Lakini sio eti kwamba wewe utuite ukuje kutuambia venye tunazungumza. Hatutaki vitu kama hizo. Tena Hanifa akarudia hivi, anyone who will host Ruto and his people have been paid, be warned. Mara ya kwanza aliweza kusema kwamba sisi ndio tutamuita William Ruto. Mara ya pili Hanifa amesema hivi, yeyote mwenye atamualika William Ruto kwenye mazungumzo, huyu ameweza kulipwa. Kwa hivyo vijana hawa wamekataa mazungumzo, wanataka vitendo, hawataki uongo, hawataki ukora. Tumeweza kuelewana? Tuendelee ama tusiendelee? Does the pressure increase or the pressure decrease? Pressure ina increase ama ina decrease? Anyway, Hanifa akaja akaendelea hivi, what are we discussing with him that he could not with akina Eric? Anauliza hivi, Bwana Ruto amesema eti kwamba Ijumaa atupate kwenye mazungumzo, ametualika kwenye mazungumzo yake. Ni kitu gani hichi ambacho anaenda kutuambia kenye hakuweza kuambia wale watangazaji ambao aliweza kuita upande wa State House Sunday akina Eric Latif? Ni kipi hichi ambacho hakuweza kuambia? Aliwaambia nitatenga, nimeweka kando, nimeweka mikakati. Na sasa hivi hiyo mikakati ndiyo anaenda kuambia vijana wa Gen Z. Hanifa ameweza kukataa, amesema hivi, huo mkutano wa William Ruto Alafu kijana mwingine mwenye anaitwa Kimuzi akasema waki hold space, tuna hold space moja big ya kuzuia tu. Amesema hivi, William Ruto hamuwezi mkatupanga bwana wewe na Itumbi. We know very well Itumbi is fronting you ukuje muweze kuandaa mazungumzo because Itumbi ni IT expert. Anamwambia kwamba you just be the host, alafu hao wengine wawe speakers and wengine wakuwe listeners. Huyu Kimuzi ameweza kusema hivi, hatutaki kitu ambacho kinaitwa mazungumzo. Mkifanya mazungumzo yenu na hao vijana ambao umeweza kulipa Bwana Ruto, na sisi vijana milioni 15 tunaandaa mazungumzo yetu kuzuia mazungumzo yenu. So President Ruto lazima aweze kufanya jinsi ambavyo vijana hawa wa Gen Z wanataka. Vijana hao hawakumalizia hapo. Ahmed Mugambi akaja akasema kwamba anyone who will join the Ruto space shall be declared an enemy of the people. Wamesema Ruto amesema ataandaa mazungumzo. Kiumbe chochote cha Mkenya kitaenda kusikiliza mazungumzo ya Bwana Ruto, huyo ni enemy ya Wakenya. Alafu kuna Gabriel Oguda akaja akasema hivi, Gen Zs should organize a parallel space at the time Ruto is hosting his. Kile ambacho nimekuambia, wamesema hivi, Ruto akiendelea kuandaa mkutano wake na sisi vijana wa Gen Z twende tuandae mkutano wetu. We are very sure atafunga mkutano wake akuje wetu. Akaendelea kusema hivi, Gen Zs should organize a parallel space at the time Ruto is hosting his. Let the guy lie to himself and his children. Any forum Ruto is joining to speak to Gen Z must be on their own terms. Otherwise, the mic will be dropping immediately you call out the liar resist. Unasikia? Wamesema kwamba hatuwezi tukaenda kwenye mkutano tuende kudanganywa. Huyo mtu ni mkora, huyo mtu ni mkora.
na ni mkora wa mwisho. Mwingine akaja akasema hivi, anaitwa Baba Ramila, mnataka kuhost space muweke Zakayo aongee na hajamaliza hata siku, haijamaliza hata masaa 24 tangia Duale alipoweza kusema kwamba hakuna kitu ambacho Twitter itaweza kusuluhisha. Nasikia mpenzi mtazamaji, wameweza kusema kwamba hakuna mazungumzo ambayo wataweza kuenda kwa William Samoei Arap Ruto kuyafanya. Kuna Mkenya mwingine mwenye anaitwa Cyprian Is Nyakundi, na yeye akaja akaposti hivi kuhusiana na huo mkutano wake Rais William Samoei Arap Ruto. Nilikuambia mimi ni mwanahabari, kazi yangu ni kupita kwenye mitandao ili niweze kukupikia na nikupakulie. Bwana Cyprian Is Nyakundi mwanahabari akaja akaposti hivi: President Ruto has blocked thousands of Kenyans on X, especially those who criticize him. Nikiwa mmoja wao. If you don't tolerate his lies, you get blocked. Let him hold the space with his sycophants. I will join a parallel space when he joins any space. So, huyu Cyprian Is Nyakundi anatuambia hivi. Yeye kama mwanahabari, Ruto aliweza kumblock upande wa X kwa sababu ya kuweza kumkosoa. Mimi mwenyewe Mr. Eagle 8, Ruto ameweza kuniblock upande wa Facebook, Ruto ameweza kuniblock upande wa Twitter. Ruto ni muoga, hataki mtu ambaye anamkosoa na mwambia rais, hapo umefanya vibaya, umeweza kutudanganya sana. Unanielewa? So Gabriel Is Nyakundi, Ni kitu gani hichi ambacho kimeweza kufanya vijana wa Gen Z wamekataa mkutano wa Rais Ruto? Number 1 ni uongo. Vijana hawa wanasema hivi, since 2021, 2022, 2023, 24 Ruto amekuwa akidanganya. Amedanganya, amedanganya mpaka anarudia uongo. So they are asking hivi, ni kitu gani hichi ambacho anaenda kutuambia X ambacho hajawahi kukizungumza? Tunaenda kusikiliza the repetition of lies. Tumetenga, tumeweka mikakati, tumegawa vijana waweze kupewa kazi, tumeweka mikakati vijana waweze kuchukuliwa Saudi Arabia. Number 2, kitu ambacho kimeweza kuwafanya vijana hawa kukufa moyo na mkutano naye William Samoei Arap Ruto mnamo siku ya Ijumaa kwenye mtandao wa X, maybe kama atafanya atafanya na watu wachache, na sisi vijana wa Gen Z tutaenda kwenye mkutano wetu. Number 2 ni kutokana na maneno ambayo Aden Duale kipindi ambapo alikuwa Citizen TV mnamo siku ya Ijumatano tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2004 usiku aliweza kuzungumza. Bwana Aden Duale, waziri wa ulinzi, aliweza kusema hivi: vijana wa Gen Z mnajidanganya eti kuita William Ruto upande wa Twitter ama X muweze kuzungumza mambo yenu. Twitter will not solve anything. Twitter will not reshuffle the government. Na vijana wa Gen Z wanataka serikali hii iweze kukua dissolved. But now Aden Duale anasema eti kwamba Twitter iwezi kafanya kazi. Sasa vijana wa Gen Z wanajiuliza hivi, kama Duale aliweza kusema kwamba Twitter iwezi kafanya kazi, tunaenda kufanya nini huko?
The same name twice.
And you can't do a regime change through Twitter space.
You think the Gen Zs have been hijacked? The whole movement has been hijacked?
Oh yes, themselves are saying. They said we are tribeless, we are leaderless. I mean, is Boniface Mwangi Gen Z? Is Miguna Gen Z? Is Babu Owino Gen Z? Is Sifuna Gen Z? Is Kalonzo Musyoka and Kioni and Wamalwa? Who do they represent? Gen Z said, you don't represent us.
Right.
And let me tell you one thing. I am so happy about the discussion in our country today, brought about by these vital, valuable voices of our young people.
Sababu ya tatu na ya mwisho ambayo imeweza kufanya vijana hawa kukataa mazungumzo na William Ruto, kwa sababu Ruto ndiye amesema yeye ndiye atakuwa host na sio vijana wa Gen Z ndio tutakuwa host. Ruto alisema yeye ndiye atakuwa host. Na nimeweza kukueleza kwamba President Ruto hataki mtu ambaye anamkosoa. Kwa hivyo ameweza kublock thousands of youths wenye wanamwambia kwamba umekuwa ukitudanganya miaka mingi. Sasa basi hebu jiulize, anaenda kuandaa mkutano yeye kama host.
Sisi ambao tumeweza kukua blocked, tutapataje hayo mazungumzo? Tutapataje hayo mazungumzo yake? Wamesema kwamba hatuwezi tukaenda kwa mwanaume kumsikiliza kipindi ambapo ameweza kuwablock wa vijana wengine. Nanielewa? Sababu ya nne, I think na hii ni ya nne na ya mwisho, Ruto anataka kukua host, alafu sisi vijana wa Gen Z tukue listeners and speakers. Meaning Ruto yeye ndiye atadecide na Itumbi ni akina nani watazungumza. Wale ambao tuko na maswali makubwa makubwa ya kuweza kumuuliza tutafungiwa nje. Wale ambao maybe amekwisha walipa, amewachagua waweza kuzungumza, watapewa nafasi waweze kuzungumza. Kama anataka mazungumzo, watu wa Kenya tuweze kuandaa mazungumzo, akuja join kama listener na akae chini tumsomee. By the way, na hata hakuna haja ya mazungumzo na yeye because amekuwa akitudanganya miaka yote. What is your take, ladies and gentlemen? Nyinyi mnataka mazungumzo na Zakayo ama nyinyi mnaunga mkono vijana wa Gen Z ambao wameweza kukataa mazungumzo na Zaka? Sema nasi na rejea na mengi.